أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, ambapo kabla mapumziko mafupi tulikuwa tunaendelea kupitia neno kwa neno ya yale aliyosema Imamu Jalaluddin Suyuti na ambayo yamo katika kitabu chake Miftahul Janna fil Ihtijaji Bisunna, kama darasa ili ujue hawa watu wanaojitia wao rakaa mbili kila swala, hawa watu wanaojitia hakuna chochote zaidi ya Qur'ani, ni watu waovu ambao waliwahi kuwa toka nyuma huko na baadaye wakafifia, na wakiona mahala pako kimya kuibuka tena, na uone kwamba wametajwa kwamba wao ni marawafidhi, ni katika makundi mabovu ya Kishia, wametajwa kwamba wao ni mazindiki, makafiri, wanafiki, ni watu ambao hawamo katika jumla ya Waislamu, si katika jumla ya Uislamu. Na hatujui hapa kwetu hawa watu, kwa mfano Tanzania, wanajijua hivyo au wanafata kundi au wanafata bahasha kama wanavyosema, kwa sababu katika harakati za urafidhi na ushia wa kukataa aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazo sababu, na ndio maana mimi nimependa katika darasa hii tunukuu neno kwa neno, ili pengine wale ndugu zangu kama hawajui yametoka wapi wayajue leo. Na utajua ndugu yangu kupitia Africa TV chimbuko la watu hawa wametoka wapi na nini msingi wa maneno yao. Imamu Suyuti anasema, huyu mtu anasema kwamba hoja ni Qur'ani tu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitumiki kama hoja. Imamu Suyuti anasema hakadha sami'tu hadha alkalama bijumlatihi minhu, hakadha, hivi hivi, sami'tu hadha alkalama, nimeyasikia maneno haya, bijumlatihi, kwa ujumla wake, minhu, kutoka kwa huyu msemaji. Kwa hivyo Suyuti aliyasikia haya, na usije ukadhania ni yeye tu, hapana. Wasami'ahu minhu khalaiqun ghairi, na wameyasikia maneno haya watu wengine wengi mbali yangu mimi. Baada ya kuyasikia maneno kama haya ya hatari, watu lazima wanagawika pale, na ndio maana utakuta katika taarifa za kawaida watu wanasema maneno anasema fulani, watu waliyapokea kwa hisia tofauti. Na Suyuti anatuambia pia maneno haya yaliyosemwa na mpuuzi huyu anayekejeli sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na kudai kuwa anafuata Qur'ani tu, watu waliyapokea kwa hisia na mitazamo tofauti. Imamu Suyuti anatuambia faminhum man la yulqi lidhalika balan, baadhi ya watu kuna ambaye haya maneno haya ya kutojali sunna na kuzipinga, kuamua kuifuata Qur'ani peke yake, faminhum man la yulqi laha balan, katika hao watu kuna ambaye maneno haya wala hakuyashughulikia kabisa, aliona ni upuuzi, akaendelea na maisha yake ya kawaida. Faminhum man la yulqi lidhalika balan, katika watu kuna ambaye maneno haya wala hakuyajali wala hakuyashughulikia. Wa minhum man la ya'rifu asla hadha alkalam, na baadhi yao kuna ambaye alishangaa kwa sababu hajui asli ya maneno haya yametoka wapi, wala min aina jaa, asli yake ni nini, chanzo chake ni nini, na yametoka wapi. Imamu Suyuti rahimahullah katika hichi kitabu chake cha Miftahul Janna, na maudhui hii inayoisoma iko mwanzo mwanzo kabisa, ni sehemu ya mwanzo kabisa kama utangulizi, ndo anasema baada ya kuona maneno haya hatari yamesemwa na watu, kuna ambao wameamua kuyapuuza na wengine wameamua tu kushangaa shangaa. Anasema faaradtu, mimi Imamu Suyuti anasema faaradtu, nikataka an uwadhiha linnasi, kuweka wazi na bayana kabisa kwa watu, asla dhalika, asili ya haya maneno. Faaradtu, mimi nikataka, An uwadhiha, kuweka wazi, linnasi, kwa watu wote wajue asla dhalika, asili ya haya maneno. Kwa hivyo kupitia Miftahul Janna fil ihtijaji bisunna utajua hawa watu waniitia kila sala rakaa mbili, hakuna hadithi, hakuna nini. Nashangaa kuna mtu mmoja nadhani kama anaangalia atajijua ni yeye, alikuwa hajui hata alifu ikoje, hajui chochote. Nasikia ndio kiongozi hapa Tanzania wa fikra hiyo. Alikuwa anakuja siku za nyuma Haramaini pale, hii ndio nini? Anambia hii ndio be, hii ndio te, hii ndio kughuna. Basi nasikia ndio mkuu wa fikra hiyo, mtu ambaye alikuwa hajui hata alifu ikoje, hapa panatamkwa nini. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, kwa vyovyote vile, kuna kitu kingine zaidi ya dini kinachowavuta mpaka wakafikia walipofikia. Sasa Suyuti anasema wa ubayina butlanahu, na ninataka pia kubainisha ubatilifu wa fikra hiyo. Kwa hiyo kupitia Miftahul Janna utajua wenye msimamo huu asili yake ni nini, chanzo ni nini, na yametoka wapi haya, na utawajibu nini utapowakuta wanawaharibu watu, utafanya nini? Pia utajua wa annahu min a'dhami almahaliki, na kwamba miongoni mwa mambo makubwa yanayoangamiza ni mtu kufuata itikadi hizi za watu wasioamini ila Qur'ani, watu wasioamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Suyuti anasema min a'dhami almahaliki, miongoni mwa mambo makubwa yanayoweza kumwangamiza mtu ni kufuata kundi la watu wasiotambua uwepo wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah atuepushe na fitna zao, atuepushe na shari zao. Kadhalik Imamu Suyuti rahimahullah anaendelea kusema wa'lamu rahimakumullah, jueni, namuomba Allah akurehemni. Wa'lamu rahimakumullah, na jueni nyinyi wasomaji, jueni ndugu Waislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akurehemni. Jueni anna man ankara, mtu yoyote atakayepinga, mtu yoyote atakayekanusha kauna hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama, kuwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu yoyote yule atakayekanusha kuwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sawasawa, hadithi hizo ni sawasawa qaulan kana, zilikuwa ni zile kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au fi'lan, au maneno, bishartihi, zilizopokewa kwa masharti, kwa sababu masharti na vigezo vinazingatiwa katika ulimwengu wa hadithi ili tukubali kuwa haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Suyuti anatuambia jueni kwamba mtu atakayekanusha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kauli, iwe ni kitendo, hadithi ambazo zimethibiti kwa kuzingatia masharti yale ya kuthibiti hadithi, yeye akazikanusha, almaruf fil usuli, yale masharti yanayojulikana katika misingi ya hadithi, akawa anakataa kuwa hujja, si hoja hadithi, hadithi si chochote si lolote. Nakumbuka yule mjinga aliyomtaja mwanzo ambaye hajui chochote, alikuwa anasema yale ni mataruma tu, ni mataruma tu, vitu vya kutupiliwa mbali. Aadhana Allahu min dhalika. Mtu mjinga wa kutupwa anajiingiza katika kitu asichokijua, maskini ya Mungu, sijui ni kwa hayo maslahi ya kidunia machache au ni kutingwa na shetani. La haula wala quwata illa billah. Sasa anayepinga kwa mujibu wa Suyuti, anayepinga kuwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam si hoja, kafara, huyu amekufuru tena, wa kharaja an dairati lislami. Kafara, amekufuru, wa kharaja an dairati lislami, na ametoka katika ulingo wa Uislamu, hayumo, si Muislamu kwa mujibu wa Imamu Suyuti na kwa mujibu wa hoja zilizo wazi alizozitoa pale. Wale wanaosema hakuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi chochote si lolote, kwa kweli hawa ni makafiri Na ndivyo zilivyo fatwa za Waislamu duniani kote. Hawafai kufuatwa katika sala, hawafai kuozeshwa mabinti wa Kiislamu, na wala wao kuwaolea hatuwaolei, kwa sababu hata si ahli alkitabi, ni watu wametoka nje ya ulingo wa Uislamu kwa mujibu wa alivyoeleza Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Imamu Suyuti anaendelea kusema, wahushira ma'al yahudi wan-nasara, na watafufuliwa watu hawa siku ya Kiyama kutokana na akida yao mbaya waliojijengea, watafufuliwa pamoja na Mayahudi wanasara, pamoja na Wakristo, au maa ma shaa Allah, au pamoja na wengine Mungu awatakao ambao si Waislamu, min firaqil kafara, miongoni mwa makundi mengine ya makafiri kama vile mapagani na nini na nini, lakini kwa vyovyote vile hawatafufuliwa katika jumla ya makundi ya watu waliokuwa Waislamu. Ndugu yangu mtazamaji, angalia hii hatari kubwa ambayo inatokana na kutokubali ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia maneno mazito yanayoendelea kusemwa na Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Imamu Suyuti anaendelea kutuambia, warawa al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, na amepokea na kusimulia Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu ampe radhi amrehemu, yauman, siku moja hiyo alipokea na akasimulia hadithan, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Imamu Suyuti katika kitabu chake hichi Miftah ananukuu, anasema siku moja Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliisimulia na kuipokea hadithi katika kundi la watu. Waqala innahu sahih, alipoipokea na kuisimulia akasema hadithi hii ni sahihi, kwamba hakusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli kasema hivi. Faqala lahu qailun, msemaji mmoja pale katika hadhira ile akasema kumuuliza Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, alimuulizaje? Ataqulu lahu ya Aba Abdullah, hivi wewe Baba Abdullah, na wewe unaisema hadithi hii na kuifanyia kazi? Umetwambia hili neno kalisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetwambia kuwa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe katika fatwa zako, katika mambo yako ndivyo unavyosema hivi hivi kwa mujibu wa hadithi hii. Fattaraba Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alitetemeka, alipatwa na hasira, alikerwa kupita maelezo, alichukizwa sana kuwa yeye kasimulia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na akawaambia watu kwamba hii vigezo na masharti yote ya upokeaji wa hadithi vimekamilika. Baada ya yote hayo unakuja kuniambia na wewe unasemaje kuhusu hii? Maana atakulu bi kusema na wewe je unaikubali? Na wewe je unaifanyia kazi? Na wewe uko tayari kutoa fatwa kwa mujibu wa hadithi hii? Imamu Shafi amekerwa na hilo, ameudhika kupita maelezo kuona wamemdhania vipi mpaka wakafikiria mbele ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza na yeye akawa na jambo jingine. Anayo maneno makali aliyoyasema, lakini nataka ndugu yangu ili tuweze kuyaangalia kwa upana wake aliyoyasema Imamu Shafi, tuyafahamu kwa upana wake, na yamo katika kitabu Miftahul Janna kama alivyoyanukuu Suyuti, na kualika tena kwenye kipindi chetu kijacho. Ama leo nakutakia kila la kheri, na kutakia kinga ya dhati. Mungu akulinde wewe na mimi na kundi baya hilo ambalo lisiloyataka maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.